Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha leo kukutana tena katika kipindi chetu cha Uliza Ujibiwe. Na pia napenda kuomba msamaha kuwa jana sikuwapa taarifa kuwa sikuweza kuendesha kipindi kwa hali ya kiafya, lakini alhamdulillah tumshukuru Mwenyezi Mungu. Na wale ambao kwamba bado wahisi wana ugonjwa au wanao, Mwenyezi Mungu nao atawapa siha na afya insha Allah Taala. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, na waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu atawatengezea. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, na wale wanaochangia madarasa haya kwa njia moja au nyingine, Mwenyezi Mungu atawalipa kwa nia yao insha Allahu Taala. Na sisi wenye kutazama, Mwenyezi Mungu atupe kunufaika na kufuata, na wenye kutoa Mwenyezi Mungu aturuzuku ikhlasi, tusifanye kwa ajili ya kutaka radhi ya huyu wala huyu, ila kutaka radhi zake, tuwe ni wale illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la, natija yake wala sawfa yardha. Mwenyezi Mungu atujalie iwe ni sababu ya kupata radhi zake. Baada ya maombi ya ndugu zetu kutaka kujua ni nini barzakh, leo kidogo tutatoka katika mpangilio wa uliza piga simu. Leo mwanzo tutaenda kuelezea, nafasi ikibakia insha Allah taala tutatoa ya masala. Baada ya kuomba watu tuzungumzie ni nini barzakh. Barzakh ni marhala baina ya uhai, yani kabla mtu kufa, ni marhala baada ya mtu kufa mpaka kufufuliwa. Barzakh ni steji ya baada ya mtu kufariki kutoka katika huu uhai wa dunia mpaka kufufuliwa, kile kipindi ambacho kwamba atakuweko kama kuanzia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuumba alowaumba mpaka kina baba yetu Nabii Allahi Adam, wote walokufa hivi sasa wastahiki kuambiwa wako katika maisha ya barzakh. Na mtu hawezi kwenda barzakh ila kwa kufa. Suala, kufa ni nini? Kufa si kuondoka mtu, la, wala si kukosekana kuwa yeye hayuko. Yani kule kuwekwa kwake kwa Mwenyezi Mungu huwa hajakosekana yule alokufa, bal kufa ndiyo maisha mazito au steji nzito ambayo yampitia mwanadamu. Kwa maana uzito wa kwanza ni kuwa ile roho imezoea mwili wake, sasa mufarakatu ruhi aljasad ndiyo kufa. Ile roho ikitolewa kwenye mwili wa mwanadamu, huambiwa ule mwanadamu amefariki. Na lengo na madhumuni ya roho kutolewa ili mwanadamu aende akaanze maisha sehemu nyingine. Na sisi tumeletwa hapa duniani kwa ajili tuishi kwa ajili ya kujitengezea maisha ya baada ya kufa. Maisha haya hatukuyapanga sisi, lakini maisha baada ya haya kila mmoja yuyapangalia yeye. Hakuna anaopangiwa maisha, wewe mwenyewe. Na ndio Mwenyezi Mungu akatupa khiari, kisha akatuambia man shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Wataka fuata manhaj na nidhamu na mpangilio na syllabus aloiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa man shaa falyakfur, hutaki wataka kufanya utakalo, shauri yako, ni maisha yako yanakuhusu wewe. We mwenyewe unajichagulia, we mwenyewe unajipangia. Usije baadaye ukasema mbona maisha yangu yamekuwa hivi, mbona mimi nimepangiliwa hivi, mbona mimi napelekwa sehemu hini, mbona mimi sipelekwi kule walioko wenzangu. Wewe umejileta wewe mwenyewe huko. Kwa hiyo kufa, mufarakatu ruhi liljasadi haqiqatan, ni ile roho ikisha kutoka katika mwili ndo tumwambia mtu amefariki. Na maana mufarakatu ruhi liljasad Yamaanisha inqita'u tasarrufiha anil jasadi bi khuruji ljasadi an ta'atiha, ni kwamba sasa roho imeshaepukana na mwili, kumfanya huyu mwenye mwili hawezi tena kufanya lile litakiwalo na mwili wake. Kabla hatujafa sisi twaweza kufanya haraka tutakayo, kutoa sadaka, kusaidia maskini, kuamrisha mema, kukatazana mabaya, kadhalika na kinyume. Mwenyezi Mungu asitujalie kufanya mabaya, kuamrishana mabaya, kukatazana mazuri, kunyang'anya watu, kupokonya watu, kuibia watu, kudhulumu watu, kuwaua watu, kuteta, kutukana, kuvundia watu heshima. Una khiari madamu uko hai, waweza kuutuma mwili wako ufanye utakalo, lakini wakati roho ikitoka huna tena uwezo. Kinachobakia ni kwa ile roho sasa imejua hakika natija ya yale maisha uliokuwa ukiishi wewe, ukiona la si ya uhakika, si ya kweli, kumbe ni ya kweli. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani akamwambia mwanadamu, laqad kunta fi ghaflatin fakashafna anka ghitaak fabasaruka alyawma hadid. Ulikuwa wewe umeghafilika, ulikuwa wewe hukubali maelezo haya, ulikuwa wewe hutambui, huyaamini kwamba kuna maisha mazuri ukifanya mazuri, kuna maisha mabaya ukifanya mabaya. Fakashafna anka ghitaaka, leo tumekufungulia kile kifiniko ambacho kwamba wewe kilokufanya ukawa huwezi kuona uhakika wa mambo, bali yatakiwa uamini kwa sababu alokuelezea ni mwaminifu, lakini wewe hukumuamini. Fabasaruka alyawma hadid, leo macho yako maono yako yanaona sawa sawa, huhitaji miwani, huhitaji maelezo, huhitaji kufahamishwa. Kiyama, yani wanadamu twatofautiana tukiwa hai katika imani zetu, lakini wakati wa kufa Ibilisi, Firauni na yule walii na akbaru anbiya, imani yetu ni sawa sawa. Imani yatofautiana baina tukiwa hai, lakini wakati tukifa kule kuyakubali sasa kwamba maelezo ni kweli, hakuna tofauti baina ya Firauni na ule akbarul anbiya, naye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu sasa yule hakuamini kwa kuelezewa, lakini sasa anayaamini kwa kuyaona. Na ndipo pale Firauni ilipokuwa sasa anaona kifo ni kweli, na yaona yale ambayo kwamba saa ingine Mwenyezi Mungu humuonesha ule mja wakati anakufa, kabla hajafa kwa muda mchache, mambo ambayo kwamba atakwenda kukabiliana nayo. Ndipo pale usema amantu billadhi amanat bihi banu Israil. Jamanini, ni kweli, kumbe nilikuwa nikiambiwa ni hakika, ni ya ukweli, ni ya sawa, ni ya hayana shaka, hayana dhana, hayana wahm, ni 100%. Lakini iko wapi? Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia Mwenyezi Mungu yuwakubali tauba ya mmoja wenu ma lam yugharghir, maadamu hajapiga kwata, maadamu hajafika ile last minutes, hajafika kipindi cha lala salama, injury time. Ukishakufika kwenye injury time haiyakubaliwi tena toba yako. Sifanyi tena, sirudi tena, sitosema tena, sitotukana tena, sitoteta tena, sitogombana tena, sitonyang'anya tena, sitodhulumu tena, sitochukua tena. Kwisha. Inafaa ni wakati sasa mimi ni mzima. Umepokonya, regesha. Umetukana, omba msamaha. Umedhulumu, mpe mwenyewe ule mdhulumu. Umemkosea mtu, muombe msamaha. Usingojee umewekwa kwenye ubao sasa marhum anawaomba msamaha. Kwa nini yeye asiombe na alikuwa ana uwezo? Kwa sababu sasa anaona, anatoa wasia, ya auladi, ya abnai, ya ahla baiti, la taghurranna bikumul dunya, la talabanna bikumud dunya kama laibat bina, isiwachezee nyinyi, isiwaghuri nyinyi dunia kama ilivyotuchezea sisi, imetutezea sana. Laqad jama'tu malaha min halaliha wa haramiha, mi nimekusanya mali, nimechuma mali, nimefanya mabiashara ya halali na ya haramu.
peke yangu. Leo nimeacha mali yote na nitaulizwa peke yangu katika mali kama hayo. Wasia huu hakuna anaosikia tena. Kwa hiyo mwanadamu akishafika wakati sasa yeye ni wakufa, kila kitu anakiona clear. Hata kama alizaliwa kipofu, hata kama alikuwa anavaa haoni mpaka bila miwani, licha kuwa haoni mpaka miwani, hata kama alikuwa haoni kabisa, sasa yuwaona. Sasa barzakh ni maisha baina ya mwanadamu akitoka roho yake mpaka kuhisabiwa. Haya maisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameyaelezea maisha ya barzakh. Hii yaitwa alamul barzakh, maisha ya barzakh. Kabla ya kuelezea haya maisha, Mtume sallallahu alayhi wasallam alielezea kufikia haya maisha. Kwanza tutaenda vipi katika maisha kama haya? Huku kufa kwenyewe hakufanani, ndugu zangu, kwa tofautiana tofauti kubwa sana. Na maisha ya barzakh ni minal ghaibiyati, ni katika mambo ya ghaibu, hakuna alowahi kwenda akayaona akayaelezea. Ni mambo twaelezewa na siku zote. Kitu kikiwa ni katika mahsusati, kitu akiona hichi, kitu akiona kile, kitu akisikia kile, ni haraka kukiamini, ni haraka kukikubali. Na ndipo ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumpa daraja mu'min kwa kuwa yeye yuwakubali kuswali yuwaswali, yuwakubali kufunga yuwafunga, yuwakubali kuhiji atahiji, yuwakubali kutoa zaka atatoa zaka. La, lakini mwanzo alipoeleza Alif Lam Mim dhalikal kitabu la raiba fih, kazi yake ndani yake hudan lilmuttaqin. Hii Qur'ani haina kazi nyingine, ni kuwaongoza kila wale wanaomuogopa Mwenyezi Mungu, kila wale wanaomcha Mwenyezi Mungu, wanaomcha Mwenyezi Mungu, wanaomuogopa Mwenyezi Mungu. Wana sifa gani? Akatwambia sifa ya kwanza, alladhina yu'minuna bilghaib. Alladhina yu'minuna bilghaib, wanaamini mambo ambayo kwamba huwezi kuyaona, umeelezwa ukayaamini. Ametuletea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu ametuonesha, ametuelezea mambo hayo kupitia Qur'ani yake, kupitia mitume wake. Siku zote hukmu fil ghaibiyati an tariqi al-khabari as-sadiq faqat. Siku zote kitu ambacho kwamba huwezi kukiona chategemea muelezeaji nani, vipi utamwamini. Wakati mtu akakuelezea bwana, leo mahala fulani kumefanyika kadhaa kadhaa kadhaa, kuiamini ile habari ni kwa kadri ya wewe kumwamini ule akuelezeao. Ah, bwana haiwezekani, wallahi mimi nilikuweko bwana, fanyika kadhaa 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 bwana, kupe fulani leo ukiwa miskini, sijui kama yule bwana kumbe yuko hivyo. Kadri ya wewe unavyomwamini yule anavyokupa habari, ndo taamini ya ile habari ambayo anakuelezea. Vipi si twamwamini kiasi gani Mtume swalla sallam? Twaiamini kiasi gani Qur'ani? Tuamini kiasi gani hadithi zake? Ama alamul ghaib, kwa sababu ni kitu kiko mbali na sisi, hatuwezi kukiona, hatuna njia peke yake ya kuweza kukiamini ila kumwamini alokielezea, naye ni Mtume swalla sallam, kupitia maneno yake, kupitia Qur'ani, kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akatuelezea namna gani mtu anafariki. Wakati wa kufariki, kama hadithi iliyoko kwenye Sahihi Muslim aloisimulia ni Abi Huraira, atuambia idha kharajat ruhul mu'min, wakati inapotoka ile roho ya mumin, talaqaha malakani, waipokea malaika wawili. Ikisha kutolewa khalas, kuna malaika wawili waipokea. Yasadanihima, wakapanda nayo. Mtume swalla sallam asema fadhakara min tibi rihiha wa dhakara almiska, akataja ile roho kama imefukizwa, ina harufu nzuri, imetiwa miski. Qala wayaqulu ahlu sama, Ruhun tayyibatun jaat min qibali al-ardh sallallahu alayki wa ala jasadi kunti taghmurinahu, Mwenyezi Mungu akurahamu wewe na urahamu ule mwili aliokuwa wewe umeuamirisha, ulikuwa umekufinika wewe. Mungu aurahamu ule mwili uliokufinika wewe, kwa sababu roho yako ilifanya ule mwili wako ukafanya mambo yatakiwao ya kumridhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fayantaliqu bihi ila rabbihi azza wa jalla, wataipeleka mpaka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama roho iliyokuwa haikumwamini Mwenyezi Mungu, ilikifanya iyatakayo, idha kharajat ruhuhu, akataja minnatiha wa dhakara la'nan, akataja kwamba yalaaniwa malaika, kila apitapo malaika, sikia harufu mbaya, mana laana we. Ikipita mbinguni sehemu yoyote, malaika wasema ruhun khabithatun, roho chafu, jaat min qibali al-ardh. Qala fayuqalu intaliqu bihi ila akhir al-ajal, nendeni mpaka mwisho wake. Manake kila ipitapo yasingamizwa roho kama ile. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kwamba kuna watu sura walivyokuwa wabaya, fama bakat alaihim samau wal ardh, hata mbingu na ardhi haziwalilii, haziwasikitikii. Maana yake kuna watu wakifa mbingu na ardhi pia zasikitika kwa ule uzuri wake, kwa yale mema yake, kwa ule ukarimu wake, kwa ule upole wake. Ardhi yafurahi kuwa wewe uko hai, mbingu yafurahi kwamba wewe uko chini ya ile ardhi. Lakini kuna watu ardhi yamwambia Mwenyezi Mungu siku zote, ya Rabbi, hunipi amri mimi nikamdondomeza huyu akaondokelea mbali. Mbingu yamwambia, ya Rabbi, hunipi amri mimi nikamteremshia kisafa mina samai, kimondo, majabali, miti, hayawani. Mwenyezi Mungu amwambia, la, niateni mimi nilomuumba na mja wangu, iko siku atafika hana budi. Sasa inapokufa roho hii mbaya ambayo kwamba ardhi ilikuwa yatamani mmalize, mbingu yatamani mmalize, majabali, miti, bahari, hata chakula ukila chasema ya Rabbi, nipa nami amri ni msonge afilie mbali, mimi sioni raha kuliwa na huyu. Mwenyezi Mungu amwambia, la, subiri, subiri, niachieni tu mimi. Mimi nimemuumba na mimi najua nilompangilia ni jambo gani. Ametanabahi, akazundukana, akarudi nyuma, fabiha wa neema. Hakurudi nyuma, inna ilaina iyabahum thumma inna alaina hisabahum, atarudi kwangu na mimi ndo nitakao kumuhisabu, musiwe na haraka. Roho mbaya kama hini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema haipiti mahala popote mbinguni ila wale malaika wasema, ma hadha ruhul khabithu, ni roho gani chafu kama hini, ni roho gani mbaya kama hini? Fayaquluna fulanun bin fulan biaqbahi asmaihi allati kana yusamma biha fi dunya, kwa yale majina mabaya mwenyewe alikuwa akijiita duniani, ana majina mabaya, tycoon, sijui ndo nani, sijui ndo nani, sijui ndo yeye ndo kila kitu, yeye ndo ana uwezo wa kila kitu, yeye ndo aweza kufanya hili, aweza kufanya lile, yeye ni mmalizaji, yeye ndo katili, yeye ndo shujaa, yeye ndiye sijui nini na nini. Fayustaftahu lahu, wale malaika wakataka wafunguliwe mbingu, wafunguliwe milango. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, akasoma neno la Mwenyezi Mungu, la tufattahu lahum abwabu samaa, hao hawawezi kufunguliwa milango ya mbinguni kwa kukaribishwa. Saa ingine kuna watu funguliwa, kwani mtu akaenda polisi akiandikiwa kufungwa atapelekwa rumande prison. Kule prison ataingizwa ndani, lakini je, yuwafunguliwa milango kwa kukaribishwa, kwambia karibu mheshimiwa, karibu mpenda, sukumwa, funguliwa kinguvu nguvu. La tufattahu lahum abwabu samaa wala yadkhuluna aljannata, wala hawatoingia peponi Hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat, mpaka aweze yule ngamia kupita kwenye sammi alkhiyat. Hii sammi alkhiyati ni maelezo marefu, makusudiwa ni nini? Ni kamba ya jahazi au ni tundu ya sindano. Haya maelezo ambayo almuhimu ni kitu hakiwezekani, ni kitu hakiwezekani yeye kuingia peponi. Kwa sababu gani? Hakufanya mambo ya kufanya akaribishwe. Leo mtu amekimbia kwao, ameitukana ile familia, haithamini, haijali, anapokwenda atakurubishwa? La. Sasa na wewe kwa Mola wako hukumwabudu, hukumtii, hukumsikiliza, umedhulumu, umenyanyasa, umepokonya. Bila shaka ukifika na wewe hakuna mwenye kukwambia karibu, ambiwa la marhaban bihi, hakuna kukurubishwa mtu kama huyo. Lakini ikiwa wewe ni mtu ulikuwa mwema, ulikuwa ni mtu mzuri, ulikuwa wasikiliza kila maamrisho ulioletewa wayafuata, kila makatazo uliokatazwa wayaepuka, ndipo pale utakuwa ukiambiwa ya marhaban bihi, utakuwa ukiambiwa ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki. E nafsi ilikuwa imetulia kwa maamrisho ya Mwenyezi Mungu, haibabaiki, hailalamiki, haisongonyeki, sio jamanini mumezidi na nyinyi salala saa zote kuswali, saa zote kusoma, saa zote kumtajia Mungu, saa zote kumswalia Mtume, yani yasongonyeka na ibada. Hii ni nafsi almutmainna, imetulia, imepata utulivu kwa kumtaja Mwenyezi Mungu. Ala bidhikrillahi tatmainnul qulub, imetulia kwa kumtaja Mwenyezi Mungu. Yaambiwa vipi? Irji'i ila rabbiki, rudi kwa Mola wako. Rudi vipi? Mapokezi yake ni vipi? Radhiyatan mardhiya, we mwenyewe umeridhika hali uliokuwa ukifanya, wajua kwamba mimi nimefanya mazuri, nenda pata mazuri. Mardhiya, na we umeridhiwa. Aloridhia na akaridhiwa na Mwenyezi Mungu huingia wapi? Fadkhuli fi ibadi, jua wewe mwenye kuingia katika kundi la waja wangu ambao nimewaandalia mambo mazuri. Wadkhuli jannati, ingia pepo yangu, ambao pepo kama hiyo nimeandalia wale wenye kunisikiliza, wale wenye kunitii, wale wenye kuniabudu. Mwanadamu baada ya kufariki hana budi aweko katika maisha ya barzakh. Maelezo tunapoeleza kaburi, pengine mtu anaweza kusema je, asozikwa? Je, anayechomwa? Je, anayekuweko kwenye matumbo ya hayawani, meliwa na simba, meliwa na papa? Hawa wote kwetu sisi watafautiana sehemu. Tutasema huyu amezikwa, huyu amechomwa, huyu ameliwa na papa, huyu ameliwa na ndege, huyu ameliwa na hayawani, lakini kwa Mwenyezi Mungu wote wako kaburi, kwa sababu Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kulifanya kaburi popote utakapokuwepo. Kaburi ndio awwalu manzili min manazili al-akhirah. Mtume swalla sallam atuambia kaburi ndo steji ya kwanza katika steji za akhira. Akhira kuna steji kadhaa wa kadhaa, lakini steji ya kwanza ni kaburi. Na ndio Mtume swalla sallam akatwambia, aliwaambia maswahaba siku moja, aliona moto mahala usiku nini, akaona ni watu uzika, akamwambia halumu bina, twendeni. Wakenda wakaona watu wazika, akawaambia Mtume swalla sallam, ma raaitu mandharan, sijaona sehemu inaotisha, illa walqabru afdhaa minhu, ila kaburi latishia zaidi. Ikiwa kuna sehemu yatisha, ikiwa kuna jambo latishia laogopesha, basi jamanini kaburi latisha. Walaula an tadadafanu, lau sikuogopea kwamba hamtozikana tena, la urikum adhab alqabri, ningewaonesha adhabu ya kaburi iko vipi, ningewaonesha ni namna gani watu wanaadhibiwa kwenye makaburi. Lakini najua nikiwaonesha hakuna atakaye kumzika mwenzake. Kwa hiyo Kitu ambacho kwamba kikubwa chenye kuogopesha ni kaburi. Na akatwambia fa inna jaa sahibuha, mtu akiokoka na zinganga za kaburini, akiokoka na adhabu ya kaburini, akiokoka na mateso ya kaburini, fama ba'dahu ahwan, yaliyoko baada ya kaburi huwa mepesi. Wa illa, ama yasipookoka baada yake huwa makali zaidi. Kwa maana yoyote atakayekuishi maisha starehe kaburini atarajie starehe zaidi peponi, na yoyote atakayekuishi maisha ya dhiki kaburini atarajie dhiki zaidi motoni. Mwenyezi Mungu atuepushie adhabu za kaburi, atuepushie na adhabu ya motoni. Na ndio ukaona tumewekewa sisi Waislamu kila siku, kila swala tunaoswali, wakati tukiketi tahiyatu tujilinde na mambo matano kila swala, ila swala ya janaiza peke yake, lakini swala ya sunna, swala ya faradhi, swala ya witri, swala ya qiyamul layli, swala ya tarawehe, swala ya tahajjudi, swala ya istikhara, swala ya sunnatul wudhu, swala aina yoyote ila swala ya nini, ya janaiza peke yake. Ukisha kuketi tahiyatu, ukimaliza innaka hamidum majid, kitu cha kwanza useme Allahumma ighfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni anta almuqaddimu wa anta almuakhiru la ilaha illa anta. Kisha wajilinda na mambo matano. Allahumma inni a'udhu bika min adhabi alqabri, kwanza min adhabi alqabri, kisha wa min adhabi jahannama. Ta kwanza unajilinda na adhabu ya kaburi, kisha ni adhabu ya moto, min adhabi jahannama, kisha wa min fitnati lmahya, wajilinda na fitna zozote za uhai, mali, watoto, ndugu, familia, dunia, sijui nini, kila fitna ambayo kwamba katika dunia imejaliwa ni fitna, wajilinda nayo. Fitnatil mahya wa min fitnatil mamat, na fitna ya wewe ukifa. Kuna watu kufa kwake ni fitna kwa wengine, hukuwalea watoto vizuri, ukuondoka kwako sasa watoto wamegombana, watoto wakatana, watoto hawasemeshani, watoto hawaheshimiani, watoto ni fitna ile. Na yule maiti aelewa hali ile, kila liendelealo duniani maiti anapata ripoti za wale alowawacha. Allahumma inni a'udhu bika min adhabi alqabr wa min adhabi jahannam wa min fitnati almahya wa min wal mamati. Ya tano, wa min fitnati almasihi dajjal. Masihi au masihi zote ni sawa. Masihi ni minasiyaha, yani anayezunguka, dajjali anayezunguka. Masihi yani musikhat ainahu alwahid, yani dajjali alofutwa jito moja akabakia na jito moja tu, yani aloumbwa na jito moja tu, na jito lake watu mato ima yako kulia na kushoto, au mmoja la kulia tu au mmoja la kushoto tu, lakini yeye jito lake liko kati, hakuna mato mawili, jito moja tu. Subhanallah. Vitu vitano hivi tumewekewa kujilinda navyo katika kila swala kwa ubaya wake. Kitu cha kwanza, min adhabi lqabri, tumwambie Mwenyezi Mungu atulinde na adhabu ya kaburi. Angalieni ubaya wa kaburi, ndio maisha ya barzakh. Kaburini kuna maisha ya starehe na kaburini kuna maisha magumu sana. Binadamu anapowekwa kaburini huwekwa kwa ajili ya moja katika mawili, ima ni mfano wa binadamu huyu amehukumiwa endao kupelekwa polisi, kupelekwa rumande au kupelekwa jela, akawekwa kuoneshwa ile jela atakao kupelekwa, adhabu zake, balaa zake, vinganga vyake. Yani wewe utiwe machungu kabla hujapelekwa kule ni tofauti, hujui endao kupelekwa wapi, umepelekwa ukishtuka. Mwanzo uone haswa ile jela iko vipi, zile adhabu zake huwa vipi, vile vikumo vyake huwa vipi, yale mateso yake ni namna gani, zile dharubu zake ni namna gani. Kule kuona adhabu ni adhabu kabla hujaingia kwenye adhabu. Na yule mwema, wewe wasafiri mathalan, umealikwa mahala pazuri, hoteli nzuri, ina kila ina starehe, uambie bwana, wewe utakwenda hapa, utakuja gari kukuchukua, gari zenyewe ni aina kadhaa, utakuja Rolls Royce sijui, kutakuja sijui Cadillac, kutakuja sijui Jaguar, Alafu dereva ni aina hini, utapelekwa hoteli hii, hoteli hii iko kwenye seafront, kuna mapuli, kuna sijui majaskis, kuna sijui nini. Yani we hujafika kwenye starehe ile, kuoneshwa starehe ni starehe. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe watu wa peponi. Tukifanya ya peponi tutakuwa wa peponi. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Na ndio kwa siku zote hizi za Ramadhani sisi husema Allahumma inna nas'aluka aljannata. Siku za Ramadhani hii twaomba ashhadu an la ilaha illa Allah nas'aluka aljannata wa na'udhu bika. Kila siku sisi twaomba nasaluka aljannata wa na'udhu bika minan nar, nasaluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Mwingine atakuja aseme maneno haya hayafai, maneno haya si mazuri, hatuombeni tena. Nasaluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Inshallah Mwenyezi Mungu twakuomba uturuzuku na sisi tuwe wenye kuingia peponi tena na bwana wetu amini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na twakulinda wewe na moto na adhabu ya moto, na twajilinda kwako wewe na kaburi na adhabu ya kaburi. Fal insanu yubasharu bimakanatihi fil janna au manzilihi minan nar, ima aoneshwe ni mahala gani pazuri pake pa peponi ili aishi kwa furaha, ajua mimi nenda pale, awe sasa atamani lini nitakwenda, raha, kumbe kuzuri. Kila siku uoneshwa hili ukioneshwa hili, kila siku uoneshwa hili ukioneshwa mazuri. Au ikiwa si mtu mwema, Mwenyezi Mungu asitujalie, uoneshwe motoni. Leo utapewa adhabu hii, leo adhabu hii, kesho adhabu hii, kesho adhabu hii, leo baya hili, kesho baya hili, kesho moja baada moja. Ikiwa mja ni mwema, laqiya fi qabrihi arrahata walfushata wasaada, tapata raha, ukunjufu na saada. Na ikiwa ni mbaya, ni muovu, atapata natija ubaya wake katika kaburi lake na kule kuwa mbali na Mola wake na kumkanusha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atakuta mabaya, maovu na dhiki na vinganga na joto na kubanwa. Haya ni maisha ya barzakh. Maiti huanza maisha yake baada ya kuingia kaburini. Kuanzia aanze kugura katika maisha ya uhai wa duniani kwa njia ya kufariki, kwa njia ya kutoka roho yake, huanzia kaburini. Na kaburi halikuwa ila ni njia ya kupita kutoka duniani kwenda akhira, maana ndio bridge. Na kama tulivyozungumza, haimaanishi je asozikwa. Wewe liwa na papa, liwa na simba, liwa na tungu, liwa na ndege, chomwa, sagwa kwenye mashini, utayahisi haya maisha ya kaburini. Kwa njia gani? Kwa njia mwenye uwezo alomfanya huyu aliotoa kaburini apate adhabu, aliotoa kaburini apate furaha, na wewe yatakufikia kwa pale pale uliopowepo mpaka pale itakapo pulizwa, nufikha fi suri fa idha hum qiyamun yanzurun, ndipo hapo yataisha maisha ya barzakh. Sasa ni maisha ya kiyama. Wanazuoni wamekhtalifiana, je, mwanadamu akifa ile roho hurudi kaburini kwenye ule mwili, au ile roho hubaki kule kule, ule mwili ukapata hisia, Mungu akaumba hisia kwa ule mwili na roho iko huko huko, lakini kukawa kuna connection. Wajua leo hivi sasa, subhanallah, waweza kuvaa saa kama ile yaitwa smartwatch. Simu umeiata chumbani, lakini wewe wa receive call zako kwenye ile saa. Si kwa ile saa ndo yenye network, lakini ile saa ina connection na ile simu yako. Message waweza kuzijibu hapa hapa, pangine kazi zako zote waweza ukazifanya kwa ile saa yako ambazo walikuwa Zamani wahitajia, huwezi kuzifanya mpaka utumie ile mobile phone yako. Lakini mambo kuendelea ni kuonesha udhaifu wa imani wetu. Twaletewa vitu ambavyo kwamba zina bluetooth, ziko connected. Simu wewe wapokea ni kidude tumekiweka pashikioni pap, kama mtu ndiani uzungumza, mbona yule uzungumza peke yake? Kumbe ametia kidude ndani ya shikio, kina connection na ile simu, yote yale yapita kwenye simu ayapata hapa. Na pengine ukamwona mtu yuenda njiani huku yuacheza nini, kumbe nyimbo zilizoko hapa, kasida zilizoko hapa, au yatumbuika Qur'ani iliyoko hapa, yasoma kupitia hapa na hakuna waya. Sasa ile roho inafunga. Wanazuoni watuambia wengine la, ile roho yenyewe yarudishwa. Wengine wakatuambia la, kule kule ile roho iliyoko ina connection, kuna bluetooth wireless. Ile simu ikimalizika betri, hii bluetooth ya kuonesha kwamba simu yako yaisha betri. Bluetooth ikisha betri, simu yako itakwambia bwana, betri yako iko low betri, kwa hiyo charge hiyo bluetooth. Lakini kwa Mwenyezi Mungu hakuna kuwa low, zitakuwa connected 24/7, 24/30 iko connection. Sasa kuna wanazuoni wengine kutuambia la, roho itabakia kule kule, kama ni iliyin, kama ni fi sijin, lakini ina alaka na ule mwili ulioko ndani ya matumbo ya simba, mwili ulioko matumbo ya papa, mwili uliochomwa, mwili uloliwa, mwili uliosagwa, mwili uliozikwa. Kuna connection ya hisi sasa, ya hisi pale simu yako ikiwa iko interrupt na kitu chochote, na wewe utahisi kwenye bluetooth yako chak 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 chak, usema mbona network leo yaingiana ingiana simu nyingine tofauti tofauti. Wengine wasema la, bal ile roho itaregeshwa katika ule mwili wakati mwanadamu pale anapoulizwa man rabbuka, man nabiyuka, ma dinuka, ma kitabuka, ma qiblatuka, ma ikhwanuka. Waulizwa ikiwa ile roho bado iko ndani ya mwili wako, mwili na roho. Ukiyajibu yale majawabu ukayapata mazuri pale pale. Ikiwa hukuyajibu, manake huwezi kuyajibu. Mtu ulizwe ma ikhwanuka, ndugu zako kina nani wewe? Sema Waislamu. Mbona ulikuwa ukiwachukia? Mbona ulikuwa ukiwadhulumu? Mbona ulikuwa ukiwanyanyasa? Mbona ulikuwa ukiwatesa? Mbona ulikuwa ukiwapokonya? Mbona ulikuwa ukiwadanganya? Kweli hao ndugu zako wewe? Sasa wanazuoni wengine wakatuambia mwanzo ile roho hutolewa ikapelekwa huko, baada ya mwanadamu kuzikwa, ile roho ikarudishwa tena kwenye ule mwili. Mwanadamu huishi maisha uhai sampuli hizi. Mwanzo uhai wa duniani, na ambao uhai wa duniani umewekwa lengo na madhumuni ni tumjue Mola wetu, tujitengezee maisha mazuri ya baada ya kuondoka katika maisha kama haya. Kisha maisha kama haya stage yake ya mwisho ni kama sisi tuna safari zetu ni safari, tuna safari mbili ili tufike katika safari ya tatu. Safari ya pili ni baada ya kutoka roho twende katika safari ya barzakh. Nayo hii ni safari yaanza baada ya roho kutoka mpaka kiyama kusimama. Hali ya tatu ni baada ya watu kutoka makaburini, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, fa idhahum qiyamun yanzurun. Kila mmoja ashangaa, wapi hapa, mahala gani hapa, sehemu gani hii, mbona sijui mimi, mbona sijawahi kuja hapa, mbona sikutambui hapa, niko mji gani, niko sehemu gani, niko nchi gani? Hayatul barzakhia, maisha ya kibarzakh huwa ni baada ya mwanadamu kufa, sawa alitiwa kaburini au hakutiwa. Na haya maisha ima huwa ni mema. Maisha hapa kuna kupata wema na kuna kupata mabaya, Na dalili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea katika hali ya watu wa Firauni katika Suratu Ghafir, annaru yuradhuna alaiha, moto waoneshwa, ghuduwan wa ashia, asubuhi na jioni waoneshwa moto wao. Wa yauma taqumu saatu, na siku kiyama kikisimama, adkhilu ala firauna ashadda aladhab, watieni sasa hao watu wa Firauni. Usiulize Firauni mwenyewe, wale waliokuwa wakimsapoti watatiwa ashadda aladhab. Na hii ni aya jamanini, ina matishio makubwa. Ujue ukimsapoti mbaya wewe ndio unaotajwa. Angalia aya nyingi Mwenyezi Mungu hamtaji Firauni mwenyewe, hutaja wale sapota wake, ala firauna, ala firauna yasumunakum sua aladhabi wa idh najainakum min ali firauna. Mwenyezi Mungu hakusema min firauna, min ali firauna. Kumbukeni nyinyi tulipowaokoeni nyinyi ali firauna. Na wale ali firauna walikuwa hawafanyi ni wao, walikiamrishwa tu, lakini wao ndo wakawa wabaya wa kutajwa. Kwa hiyo na wewe si kila kuamrishao wastahiki kumsikiliza, angalia iwa kuamrisha mambo gani, wa ila wewe ndo utakuwa watajwa ni mbaya. Na Firauni ni wengi leo na wana ala wengi, wana wafuasi wao wengi. Mwenyezi Mungu ametuletea, atuelezea katika Qur'ani ili tujue kwamba sisi tukiwa sapota, sisi tukiwa sijui ni kina nani, sijui sisi ni kina nani, angalia utakuwa wewe ni sapota wa nani. Wa ila usijifakhiri, mimi sijui ni nani wa fulani, mimi ni nani fulani. Angalia ule nani wake, je, ana mazuri kwa Mwenyezi Mungu? Ikiwa hana mazuri, na wewe pia umo. Mwenyezi Mungu atuambia annaru yuradhuna alaiha, moto huoneshwa wale ali Firauna, ghuduwan wa ashia, asubuhi, mchana na usiku. Wa yauma taqumu saatu, siku kiyama kitasimama, adkhilu ala firauna, waingizeni watu wa Firauni ashadda aladhab, adhabu iliyokuwa kali sana. Hii ni dalili ya kuonesha watu katika barzakh, watu wabaya wanaoneshwa adhabu yao kuanzia wao wako katika maisha ya barzakh. Na ndiyo Ibn Mas'udi akatwambia, inna arwaha ala firaun wa man kana mithlahum, zile roho za watu wa Firauni na wale mfano wao watakuwa na matendo kama yale yaliokuwa nao matendo ya ali Firaun. Tuhsharu anin nari bilghadati wal ashi fayuqalu hadhihi darukum, hukusanywa na moto kila siku. Yani watu hukusanywa na mboko wao kwa moto, ambia nyumba yenu ni hini. Unaona, upelekwa wakaenda kaiangalia, wakarudishwa, upelekwa, kazi yao ni hiyo, asubuhi jioni. Maisha ya mwanadamu baada ya kufa, zimekuja nasi ya kuthibitisha kwamba mwanadamu baada ya kuingia kaburini atakuwa na marhala baina ya kuulizwa na kuhesabiwa na kupewa na starehe au kupewa adhabu. Yule ambaye alikuwa uko karibu sana na Mwenyezi Mungu, akimtii Mola wake, akimsikiliza Mola wake, basi hoyo atapata masala mazuri kutoka na malaika na kupokewa vizuri na kukaribishwa vizuri. Na yule ambaye kwamba alikuwa ni kinyume, hatoulizwa kwa uzuri, bali atakuwa akiteswa, bali atakuwa akiadhibiwa, bali atakuwa akipewa mateso tofauti tofauti. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuelezea katika Qur'ani wale watu ambao kwamba wana imani na kumcha Mwenyezi Mungu na kufanya matendo mema na kuiandalia siku hii ya akhira. Akatwambiaje Mwenyezi Mungu katika suratu Ibrahim? Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimina wa yaf'alu ma yasha. Huwapa thabat, wakaishi katika la ilaha illa Allah, wakaitumikia la ilaha illa Allah, wakaifanyia kazi la ilaha illa Allah, wakafa kwenye la ilaha illa Allah, wakafufuliwa kwenye la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Allahumma thabbitna bilqawli thabit, Allahumma thabbitna bilqawli thabit, Allahumma thabbitna bilqawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah.
Na imekuja katika hadithi Bukhari na Muslim iliyopokewa na Anas bin Malik radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala innal abda idha wudi'a fi qabrihi, mja anapowekwa katika kaburi lake, watawalla anhu ashabahu, wale watu wake wakiondoka, wa innahu la yasma'u qar'a ni'alihim, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yule maiti anasikia mlio wa viatu, vile viatu vile mkiondoka yeye anavisikia. Atahu malakani, hujiwa na malaika wawili, fayuqadanihi, wakamkalisha. Takaa vipi kaburini? Madamu atakayekukalisha ndio ule aloumba mtanga wa kaburini, ujue utakalishwa. Wajua wao ni njia gani wa kukalisha wewe. Fayakulani, watamuuliza ma kunta taqulu fi hadha rajul, wewe ulikizungumzia nini kuhusu huyu, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama ule mumin atakuwa akisema ashhadu annahu abdullahi wa rasuluhu, yule alikuwa akiishi na huku akiyafuata maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiyatukuza aloyatukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiyaenzi alokiyaenzi Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiyafuata alokuwa ametaka Mtume ayafuate, akiepuka yale Mtume alotaka aepuke, atakuwa akisema ashhadu annahu abdullahi wa rasuluhu, mimi nakubali nashuhudilia kwamba huyu Abdullahi wa rasuluhu, mimi nikimfuata, mimi nilikuwa nikimpenda yeye, mimi nilikuwa sikosi kumswalia, mimi nilikuwa sikosi kumtukuza, mimi nilikuwa sikosekani kwenye vikao vyake, mimi nilikuwa napenda sunna zake, nilikihuisha sana sunna zake. Fayuqalu lahu undhur ila maq'adik, fayuqalu lahu undhur ila maq'adika minan nar, aambiwe tazama, hii sehemu ilikuwa ni yako motoni, lakini kad abdalaka Allahu bihi maq'adan min aljanna, Mungu amekubadilishia. Lao hukumwamini huyu, ilikuwa uingie hapa, lakini kwa kuwa umemwamini, umemsikiliza, umefuata yale ayatakayo, Mungu amebadilisha, umekuwa wastahiki kuingia hapa peponi. Fayarahuma jamia, Mtume sallallahu alayhi wasallam aseme ayaone yote sehemu mbili. Manake mimi lao sikumwamini huyu, ingekuwa kuingia hapa, lakini alhamdulillah nimemwamini, nimemsikiliza, nimemtii, nimemfuata. Leo nimekuja kuingizwa hapa, si kwa ajili ya jingine, ni kwa ajili ya kuwa mimi nimemfuata na kumsikiliza kila alitakalo. Qala Qatada wadhukira lana, asema tukatajiwa sisi, annahu yufsahu fi qabrihi, kwamba ile kaburi yake itafanywa pana. Sione wewe umemtia sehemu nyembamba, itafanywa pana. Mwenyezi Mungu atujalie ni katika hao. Thumma rajaa ila hadithi Anas, rawi asema akarudi katika kuelezea ile hadithi Anas. Wa amma almunafiqu, ama yule ambaye kwamba mengine alikuwa hayaamini, walkafiru, na ule kafiri, fayuqalu lahu, atakuwa akiambiwa, ma kunta taqulu fi hadha rajul, wazungumzia nini kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Fayaqulu la adri, sijui wallahi, tanseme nini, sijui hata ni nani, sijui ana maelezo gani. Kuntu aqulu ma yaqulu nnas, mimi nilikuwa husikia watu wakisema, wewe nawe utaketi siku zote usikilize hayo, utaishi wewe ukifuata hayo. Angalia baba, usifanye Muislamu sana, utakushinda mbeleni. Roho ni mgeni, istarehe iliye magoma, chukua, iba, nyanyasa, pokonya, dhulumu, kisha utatubia. Kitamaka hakuwahi kutubia. Malaika wamwambie la daraita wala talaita, usijue lolote mwana kutoyua we. Wayudhrabu, atapigwa, bimatarika min hadidin darbatan, pigo la moja tu la nyundo ya chuma. Fayasihu sayhatan, atapiga kelele moja. Yasmauha man yalihi ghaira thaqalaini, kila kiumbe kitasikia isokuwa mwanadamu na majini, lakini miti, hayawani, wanyama, samaki, mawe, majabali yatasikia ule. Subhanallah, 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 subhanallah. Sisi sasa tunarudi nyumbani, kila mmoja fikra yake, hehe, vipi ile nyumba ya baba ya Likoni? Wengine vipi ile nyumba ya baba ya Nyali? Vipi? Kumbe huku baba hula nyundo. Subhanallah, subhanallah.
Je, mwanadamu anapokuwepo kwenye steji kama hii, anapokuwepo kwenye maisha kama haya barzakh, hujua anapotembelewa na mtu? Wewe uendapomtembelea mzazi wako, uendapomzuru kwenye ile kaburi, sawa wewe mwanamume, sawa wewe mwanamke. Manake Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfundisha Nana Aisha kwamba ukienda kaburini sema salamun alaikum dara qaumin mu'minin. Alimfundisha, kama ilikuwa hafai angemwambia usende. Na yeye Nana Aisha asema alipozikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam nilikuwa nikienda nikiingia bila ya kujifinika. Alipozikwa Sayyidina Abubakar nikiingia bila ya kujifinika. Alipozikwa Sayyidina Umar nilikiingia na huku mmejifinika. Haya min qabri Umar, alikilionea haya akilistahi kaburi la Sayyidina Umar. Si kwamba Sayyidina Umar uko hai, ni kaburi tu akijifita. Shahidi hapa ni kwamba alikienda kaburini. Leo katika kitu ambacho hakuna ni wanawake kuwazuru wazazi wao. Basi kama hamuwezi kwenda makaburini, ngawa tilieni dua. Lakini sikiliza, je, maiti yuwajua kuwa wewe umekwenda kumtembelea? Sikiliza, falmayitu yashuru, maiti hutambua. Wayastanisu, na sikutambua tu, na hupumbaa. Wayafrahu, na hufurahi. Biman yazuruhu, kwa ule atakaye kumtembelea. Fulani leo amekuja, fulani leo amenisalimia, fulani leo amenitembelea. Wayastanisu, na hupumbaa. Wayaruddu alayhi salam, ukimsalimia hukujibu. Pengine mwanadamu waweza ukamsalimia sikujibu, lakini maiti ukimsalimia hukujibu, kwa nasi ya hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio ikawa ni sunna tuzuru makaburi na tuwatolee salamu wale watu wa makaburi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Buraida ilikuwa katika Sahihi Muslim, asema kana sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alikuwa Mtume rehma na amani zimshukie. Na ukiona kana, manake ndio alikuwa dasturi yake, kila mara akiwafundisha. Alikuwa yuallimuhum, akiwafundisha wao, idha kharaju ila almaqbari ila almaqabiri, mukitoka kwenda makaburini. Fakana qailuhum yaqulu, ilikuwa kama msemaji wao akisema, aambia semeni maneno haya, assalamu alaikum ahla diyari min almuminin. Na huwezi kumwambia mtu assalamu alaikum ikiwa yeye hakusikii. Tungekuwa tumeambiwa assalamu alaihim, salamu ziwafikie wao, lakini salamu ikufikie wewe, nshati wewe wajua kwamba mimi nakusalimia wewe. Kuna tofauti. Mathalan, mtu amekuja na babake, utamwambia ukienda nisalimie babako, atamwambia nisalimie hoyo babako, utamwambia nisalimie hoyo babako, manake wamuona. Lakini kama hako utamwambia ukenda nisalimie babako. Sasa Mtume atuambia tukenda tuwaambie assalamu alaikum ahla diyari minal muminina wal muslimina wa inna, na sisi insha Allahu lalahiquna, ni wenye kukutamana na nyinyi. Asalullaha lana walakum, sio walahum. Naomba namuomba Mwenyezi Mungu kujiombea sisi na kuwaombea nyinyi alafia. Mwenyezi Mungu atupe afya. Hadithi kwa kwenye Sahihi Muslim. Na hadithi nyingine aliyoipokea Abi Huraira, Mtume swalla sallam anena, ma min rajulin, hakuna mtu yoyote yamurru biqabri rajulin, atapita kwa kaburi la mtu yoyote, kana yaarifuhu fi dunya, yule aliyoko kaburini alikuwa amjua katika dunia, amjua huyu ni fulani, fulani huyu mtoto wangu huyu, rafiki yangu huyu, mwalimu wangu huyu, shekhe langu. Fayusallimu alaihi, akamtolea salamu, illa arafahu, ila ule maiti atamjua fulani amenisalimia, bas waradda alaihi, na atamjibia ile salamu, naye atakwambia wa alaikum salam, santa bwana kuja, Mungu akubariki na wewe. Akhrajahu tamam fi fawaidihi wal Baihaqi fi Shu'ab al-Iman wal Khatib al-Baghdadi fi Tarikh Baghdad. Na masala ya kuwa maiti husikia na maiti hufahamu ni hadithi Iliyoko katika Bukhari na Muslim, wakati Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya vita vya Badri walipotukuliwa wale makafiri wakatiwa katika lile shimo moja kalibu lile, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuja mpaka kwenye lile shimo akawaita, ya fulan bin fulan wa ya fulan bin fulan wa ya fulan, yani waita wale waliouawa katika Makureshi ambao hawakumwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam na wameshauawa wako kwenye lile shimo, iwaita kwa majina yao, e fulan, e fulan, fulani, e fulani, e fulani, e. Hal wajadtum ma wa'ada rabbukum, ma wa'ada rabbukum haqqan, nyinyi mlikuwa mnasema Mola wenu yuwaagizia kwamba mtapata kadhaa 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 kadhaa. Je, mumeyapata kweli? Fa inni, hakika yangu mimi, wajadtu ma wa'adani rabbi haqqan, lile yale Mola aloniagizia mimi kwamba mimi nitapambana na nyinyi, tutapigana, nitawaua na watu wangu baadhi yao watauawa, lakini watu wangu wataingia peponi. Mimi ni kweli watu wangu wako peponi, na ni kweli tumepambana na nyinyi tukawaua. Je, nyinyi muliotoka huko mkaja mkapambana na sisi, mumeyakuta yale mlioagiziwa na Mwenyezi Mola wenu ni kweli? Faqala lahu Umar, Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu akamwambia Mtume, ya Rasulullah, ma tukhatibu min aqwamin qad jifu, kwa nini wazungumza na watu washakuwa mfo, hawako tena duniani, mbona wazungumza nao watu kama hao? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawaambia, walladhi ba'athani bilhaqi, na wapia kwa ule Mola alonitumiliza mimi kwa ukweli, ma antum, hamukuwa nyinyi mliokuwa hai, biasma lima aqulu minhum, kwamba mwasikia vizuri zaidi kwa ninaowaambia, minhum, kuliko wao. Wao wasikia vizuri na wayafahamu vizuri haya ninayoyasema. Walakinnahum la yastati'una jawaban, hawawezi kujibu tu, yani hawawezi kujibu nyinyi mkasikia, wanajibu lakini hamuwezi nyinyi kusikia. Ndio ukaona tukaekewa kwenda kuzuru walokufa, ili tukiwazuru, kwa sababu wao wamekufa tu kwamba hawana uwezo wa kujifanyia watakayo wao, lakini wana uwezo kuyafahamu tuwafanyio sisi, Mungu amewapa uwezo kuyafahamu tuyafanyayo sisi na tuwafanyia wao pia. Ule maiti ukimfanyia sadaka afahamu, ukimfanyia jambo la kheri afahamu, na kadhalika. Mukifanya mabaya pia wao huelewa, hufurahi kwa yale mema muyafanyao. Akiona sasa watoto wake wameshikana, watoto wake wasikilizana, watoto wake wapendana, watoto wake waheshimiana, watoto wake wasaidiana, familia yake wafurahi. Akiona familia imeteta, familia imekatana, familia imetengana, familia yagombana, familia yaudhiana, hupata dhiki sana. Ndugu zangu, nyinyi ambao wazee wenu wako barzakh, wasikitikieni wale wazee wenu. Ikiwa hamuwawezi kuwafikishia mema, msiwafikishie mabaya. Ikiwa hamuwezi kuwatendea mema, msiwatendee mabaya. Ikiwa hamuwezi kuwafurahisha kwa mazuri, msiwaudhi kwa mabaya. Kama nyinyi wenyewe hamutaki mazuri, basi wasikitikieni wao. Wao sasa wajua umuhimu wa kushikana, umuhimu wa kusaidiana, umuhimu wa kuheshimiana, umuhimu wa kupendana, umuhimu wa kutangamana, na wanajua ubaya wa kukatana, ubaya wa kuchukiana, ubaya wa kugombana, ubaya wa kuepukana. Wanajua kila baya ubaya wake ni nini, na wanajua kila zuri uzuri wake ni nini. Tufanye mambo mema, tuwatolee sadaka, haswa tuwasomee Qur'ani. Sadaka kama ni sadaka tunjaria, kama ni sadaka ya hivi hivi ya kila siku, kama sasa hivi Ramadhani, futurisha kwa ajili ya mzee wako, saidia kwa ajili ya mzee wako, fanya sadaka tunjaria. Angalia huyu sahaba alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyo katika Sahih Muslim, inna abi mata wataraka malan walam yusi, babangu amekufa na ameata pesa, ameata mali na hakuhusia. Fahal yukaffiru anhu an atasaddaqa anhu, je, Itamsaidia, itamfutia dhambi zake lao ni mimi nikimtolea sadaka? Mtume swalla sallam qala naam, akamwambia ndiyo, mfanyie. Mwingine akamwambia ya Rasulullah, mamangu amekufa ghafla na mimi nadhania lao angeweza kuzungumza angesema nataka unichimbie kisima, nataka unitolee sadaka. Mtume swalla sallam akamwambia mfanyie, itamfikia. Jamanini, kuna watu wazee wao licha kuwafanyia sadaka hata kusema rabbi ighfirli waliwalidayya hawafanyi. Maisha ya barzakh ni tujiandalie sisi wenyewe, tusitarajie kufanyiwa, au jifanyie we mwenyewe kuanzia sasa ya kuweza kupata income ukiwa kwenye barzakh. Leo kuna watu waishi Kenya, wana maestate nje, waletewa zile pesa zao na kadhalika. Kuna watu wako barzakh, lakini zile kheri zake zawaendea ima walifanya wao wenyewe, ima wafanyiwa na watoto wao. Mwenyezi Mungu awajaze kheri wale watoto wanaofanyia wazazi wao, na sisi Mwenyezi Mungu atupe watoto wenye kutukumbuka tukiondoka. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.